Ujumla. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Ainuliwe mfalme. Na neno huyo ndiye Mungu. Naomba mnisikize kwa makini, Watanzania pamoja na dunia kwa ujumla. Na hiyo neno ndiye Mungu mwenyewe. Na tangu mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno ni Mungu mwenyewe. Na neno huyo alishuka duniani akakaa kwenye mwili akaja kwetu kufundisha. Neno ni Mungu. Huyo neno alishuka kwenye mwili akauvaa mwili wa Ibrahimu, akafanya kazi, akamaliza. Ibrahimu kwao akaenda kupewa taji la ushindi kile alichokifanya katika dunia hii. Huyo neno tena akatafuta mwili mwingine unaoonekana ili kusudi wanadamu wauone ule mwili, halafu huyo neno apate fursa ya kusema ndani ya mwili wa mtu ambaye ni Mungu Baba ndani ya mwili ambaye ni neno. Akapata mwili wa mtu mmoja anaitwa Nuhu. Huyo neno akadumbukia ndani ya mwili wa mwanadamu ili huyo neno atoe mafundisho kwa wanadamu wamwelewe akiwa ndani ya mwili wa Nuhu. Alimaliza Nuhu kazi na kizazi chake kikaisha. Mungu tena akatafuta mwili tena. Nisikize Watanzania nyinyi mwenye maswali na leo nawapa majibu yenu Watanzania. Huyo neno tena akashuka tena akatafuta mwili akakaa ndani ya mfalme Daudi, kizazi cha mfalme Zumaridi. Huyo neno ni Mungu. Nakumbuka Mungu haonekani kwa macho ya damu na nyama, ili aje kwa mwanadamu. Huyo neno ambaye ni Mungu lazima atafute mwili ulio hai, akae ndani ya mwili ulio hai, atende kazi ndani ya mwili ulio hai, kuwafundisha walio hai wapate kutambua kweli ya Mungu. Kisha huyo neno akakaa ndani ya mfalme Daudi. Mfalme Daudi akapigana Goliati. Goliati ni viongozi wa dini waliokuwa wanazuia kweli ya Mungu ndani ya kifua cha Daudi. Wakapambana naye mpaka Daudi akashinda, akazaa watoto kina Sulemani, akazaa mashujaa wa imani, akazaa manabii, akazaa pamoja na wainjilisti na walimu, akafundisha kweli ya Mungu kupitia kifua cha mfalme Daudi, neno akiwa ndani ya mfalme Daudi. Akamaliza Mungu ndani ya mfalme, ndani ya Daudi. Daudi akazaa watoto wake katika roho, wakamwamini, wakamsujudia, wakamsadiki, kwa sababu alikuwemo Mungu ndani ya mfalme Daudi ambaye ni neno. Akamaliza akaingia tena ndani ya kifua cha jemedari ambaye ni Kristo Yesu. Kizazi kingine hicho, naomba nieleweke wa Tanzania, nieleweke dunia nzima kwa ujumla. Kizazi kingine, kizazi cha mfalme Daudi kilipita, kizazi cha Nuhu kilipita, kizazi cha Ibrahim kilipita, kizazi cha Adamu kilipita. Kisha Mungu Baba akatafuta tena mwili unaotembea, mwili unaoongea, mwili unaosema, unaonena, unaopumua, unaolala. Kwa sababu Mungu ni neno. Neno unaweza kumsikia anaongea kwamba sasa hili hapa ni neno. Sasa wewe neno hubiri watu, neno ni hewa. Nikisema hapa hili neno unaweza kulishika wewe? Neno ni kitu hewa. Neno ni kitu ambacho hakiwezi kutembea, na wanadamu wanatembea, wanatakiwa wasikilize neno. Kwa hiyo neno ambaye ni Mungu akakaa ndani ya Kristo. Akakaa ndani ya Yesu Kristo. Mungu Baba alikaa ndani ya Yesu ambaye Mwanzilishi wa imani. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Mungu alivyotenda na Ibrahimu. Ibrahimu alipomaliza kazi ya Mungu, Mungu alichukua Ibrahim. Ibrahim akabakiza watoto wa kiroho walioendeleza kazi ya Ibrahim. Kina Joshua, kina Musa waliotembea jangwani, hao wote kina Amosi, kina nani, walikuwa ni uzao wa Ibrahim. Uzao wa Ibrahim ulipomaliza kazi, Watanzania nielewe, mtanielewa. Ulipomaliza kazi uzao wa Ibrahim, ndipo Ibrahim na uzao wake na kina Musa na kina Yoshua na kina Amos na kina wote waliacha taarifa zao kwenye mapango ya mawe, wakaacha historia zao kwenye mapango, mafundisho yao wakayaacha kwenye mapango. Ndipo sasa walipokuja kile kizazi, walikuja kizazi cha Ibrahimu kimeisha. Mungu akaja tena kwa kizazi kipya. Kile kizazi kilichoingia kilipokuta taarifa za kina Ibrahimu zipo kwenye mapango ya mawe, ndipo wakachukua zile taarifa wanadamu wakaziweka hapa, wakaanza kusema nimetumwa na Mungu. Kumbe amechukua taarifa za mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, aliyefunga mkataba na Mungu, aliyekuwa na nguvu ya Mungu, aliyewaponya wanadamu kwa kipindi hicho. Taarifa hizo wakazichukua kwenye mapango, wakaweka kwenye fahamu zao, na wenyewe wakakusanya watu, chukua kitu ambacho sio chake, ambacho kimetumikiwa na wengine. Na yeye alipokuta historia akachukua historia, akajibebesha, akakusanya watu, akatengeneza masinagogi, makanisa, na wazee wa kanisa akaweka, na manabii akaweka, na ndani akaweka, lakini habari ni taarifa za kina Ibrahim, sio zake. Sema mimi mwana mfalme. Kwa mfano sasa, mimi mfalme, nitoe mfano. Huyu ni mlinzi, siwezi kumtolea mfano. Naomba aje mtu hapa ambaye alindi. Sema mimi mwana mfalme. Sasa kwa mfano, huyu ndio Ibrahimu. Mungu amemtokea huyu, akafunga naye agano huyu, akakaa ndani ya huyu Mungu Baba. Sasa kizazi kile alipokaa ndani ya huyu ambaye ni Ibrahimu, sasa huyu akaanza kazi, huyu akazaa watoto wa kiroho, akawapa mpaka karama, akawapa mamlaka, kwa sababu nguvu Mungu Baba alikuwa ndani yake huyu. Kwa hiyo huyu alikuwa na mamlaka ya kuweza kugawa kilichopo ndani yake na kuwagawia waliomwamini ili waliendeleze agano na kutembea. Sasa huyu akamaliza kazi, Mungu akamchukua huyu akampeleka katika ufalme wa Mungu. Akafika kule akakabidhiwa taji la ushindi. Umeishinda dunia, umepambana, umenipigania mimi Mungu mpaka imefikia hatua nimekuchukua. Sasa vaa taji la ushindi, umeshinda vita, umemaliza kazi. Akabebwa na Mungu Baba, akawaachia watoto wake wa kiroho aliokuwa ameshawakomaza kiroho, wakaiendeleza kazi kupitia jina la Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo huko. Huyo alipoenda mbinguni akawaachia wale, na wale aliyowapa ile nguvu waliokuwa wanaita jina la Mungu Ibrahim, na wenyewe wakaondoka duniani. Mungu akachukua kile kizazi kikaisha. Enelewa eh? Kikaja kizazi kingine. Sasa huyu na kina Musa na kina Yoshua na kina nani waliacha taarifa zao kwenye mapango ya mawe, maono wakayaandika, sauti zilizokuwa zinawatokeza Mungu wakaandika, mafundisho, mahubiri wakayaandika, maajabu, miujiza, uponyaji wakauandika. Hawa sasa na kizazi chake. Sasa kizazi kilipoisha, wakina Musa mbinguni, wakina Amosi mbinguni, wakina Yeremia mbinguni, wakina Habakuki mbinguni, wote mbinguni. Sasa kikaja kizazi kingine kipya, kikakuta taarifa zake, taarifa za watoto wake wa kiroho zimeandikwa kwenye mapango. Sasa walipozikuta zile taarifa, wakazichukua.
Tokea wakati Mungu hajafunga nao mkataba, hauwezi kwenda kufanya kazi ukaitwa mwajiriwa kama hauna mkataba na bosi. Utaitwa kibarua. Huwezi. Kwa hiyo sasa walipochukua taarifa, huyo ameshaenda mbinguni, ameshashinda vita, ameshamaliza kazi na kizazi chake. Kwa hiyo waliokuja kile kizazi, Mungu hajawatokea, Mungu hajasema nao, hajafunga nao mkataba, hajawatokea kwa sauti yoyote kwa habari ya kuokoa roho, bali wakakuta taarifa zimeandikwa kwenye mapango. Wakazichukua zile taarifa za kwenye mapango. Kumbe mimi Ibrahimu Mungu alinitokea mwaka fulani fulani, akafunga mimi agano, akaniambia nikachunge mataifa, nitaokoa, nitazaa watoto wengi kama nyota za mbinguni, hivyo na hivyo, akayaandika yale. Is okay? Akayaandika yale yote. Utazaa watoto wengi kama nini, kwenye kizazi chako watatokea wafalme, watatokea manabii, watatokea nani, watakusanya kizazi hivyo. Kwa hiyo yale sasa ambayo aliandika Ibrahimu, akatenda kazi na watoto wake, alipoondoka akayaacha. Kile kizazi kilipokuja, kilipoyakuta, kilipoona, kikasoma, kumbe palikuwa na watumishi zamani, kumbe alikuwepo Ibrahimu, hamjui hata Ibrahimu, kumbe alikuwepo Ibrahimu. Sasa na mimi niachukue haya sasa niyaweke humu, na mimi nikusanye watu nikalishe kama alivyokalisha yeye, nianze kula sadaka kama alivyokula sadaka yeye, niwaambie Mungu amenitokea, kumbe aliyetokewa ni Ibrahimu, sio yeye. Sema amina. Kwa hiyo wakaanza, akachukua sasa kwenye kichwa tayari, akaanza kazi. Bwana anasema, Mungu wa Ibrahimu anasema, wewe sio Ibrahimu, wewe ni mwanang'ambo ya Muheke, ndio jina lako. Aliyetokewa ni nani? Aliyefanya miujiza ni nani? Mungu aliingia ndani ya nani? Alitenda kazi ndani ya nani? Haya, kati ya Ibrahimu na huyu aliyechukua taarifa za Ibrahimu akaziweka hapa, nani aliyetumwa na Mungu? Nani alistahili kusikilizwa? Nani alistahili kukunja, kukamata watu na kuwaongoza? Ndiye aliyetokewa. Sasa huyu aliyechukua taarifa za Ibrahimu alizozikuta, halafu akaziweka kwenye kichwa chake, akaanza kusema Bwana amenituma. Je, ametuma na Mungu huyo? Je, atakufikisha mbinguni huyo? Anaweza akakwambia taarifa zako zilizofungwa na shetani? Anaweza akakuponya magonjwa huyo? Anaweza akakufikisha mbinguni huyo? Dunia itafunguka tu. Mimi ndio King of Kings. Mimi ndio King of Kings. Kwa hiyo sasa alipomaliza Ibrahim kazi, akaingia Nuhu. Lakini kipindi Nuhu anaingia, aliwakuta tayari watu wamechukua mambo kwenye mapango, wakaanza kufundisha. Mungu alipoiangalia dunia, akaona watoto wake wanaangamia, watoto wake wanapotea, ndipo akamuinua mtu mmoja anaitwa Nuhu. Sema mimi na mwana mfalme, ili awatoe watu katika udanganyifu. Hivyo imekaenda ikaja kwa Daudi. Na Daudi naye kizazi chake alikuta tena kuna Masadukayo, Mafarisayo, haya haweza kupiga na mawe. Umeona? Sasa alipotoka Daudi akaja Yesu. Kabla Yesu sasa hajaingia katika dunia hii, hajaanza kufanya kazi katika dunia hii, Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekuwa Nazareti, kabla hajafanya kazi alisema hivi, walionichagulia ni wevi nao ni wanyang'anyi. Sema mimi naona mfano. Kwa Yesu akakuta masinagogi, akakuta yale wale Wayahudi ambao ni viongozi wa dini, alikuta wamechukua taarifa za kina Ibrahimu wamezibeba, taarifa za kina Nuhu wamezibeba, taarifa za kina Daudi wamezibeba, Bosi wako hata siku moja mshahara hajawahi kukupa. Unasema nafanya kazi Coca-Cola, nikwambia unamjua mkurugenzi? Simjui. Sasa umjui wewe ni mfanyakazi gani wewe ambaye hujui mkurugenzi wako? Wala mkurugenzi hakujui wewe, wala manager hakujui wewe. Utasema ni mfanyakazi wewe pale? Mkurugenzi, manager hakujui. Sema mimi na mwana mfalme. Kwa sasa Yesu alipoingia duniani akakuta wale wakuu wa makuhani, Masadukayo, Mafarisayo ambao walikuta historia za kina Ibrahimu kwenye mawe wakazibeba, wakajiwekea. Wakazikuta historia za kina Musa wakaziweka hapo. Wakazikuta historia za kina Isaya walipotokewa na Mungu katika maono wakaziweka hapa. Umeona? Sasa walipokuja sasa, Yesu alipokuja akakuta watu wametengeneza makanisa ambayo ni masinagogi. Wakati huo Mungu Baba hajawatokea wala hajawatuma. Wamechukua historia za watumishi waliomaliza kazi wakajiwekea, wakasema Bwana amesema, Bwana amenitokea, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nani? Yesu alipokuja duniani makanisa, na Mungu anamwambia naomba watu wote walio kwenye makanisa watoke wakufuate wewe, maana mimi nimekuja kwa jina jipya, na ndio maana liliitwa Agano Jipya, sio la kale. Mungu alikuja kwa sura mpya kwa Yesu, akaja na jina jipya la Yesu. Wakati huo yalikuwa yanajulikana majina ya kina Ibrahimu, lakini Mungu alikuwa ameshamaliza ndani ya kina Ibrahimu, Isaka, nani ameshamaliza kazi na watu wao wako katika ufalme wa Mungu. Sikiliza kwa makini. Yeta mazoea, lakini nishasikiliza sana haya. Itakula kwako. Sema mimi naona mfalme Zumaridi. Sasa Mungu sasa ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Sasa ikawa ni ngumu kuwatoa watu katika masinagogi, katika imani ambazo sizo za kweli, imani ambazo za uongo, imani ambazo wamejibebea utukufu sio wa kwao. Sasa Mungu akamtuma mwanae Kristo ili awatoe watu kule katika imani ambazo za imani ambazo hazina kweli ya Mungu, awarudishe watu kwa jina jipya la Yesu kwa kipindi hicho. Sasa Yesu Kristo ikawa nguvu kubwa zinashindana. Shetani ndani ya masinagogi, ndani ya Wayahudi hawataki Yesu alete jina jipya duniani. Tena walisema kabisa, unatuletea injili gani hii? Unatuletea neno gani hili ambayo sisi hatulijui? Wakamvalia njuga viongozi wa dini, wakampiga, wakamdhihaki, wakamtemea mate kwa sababu ya jina jipya kulileta duniani. Ikawa ni ngumu kulipokea wanadamu, kwa sababu wanadamu walikuwa tayari wamekalilishwa Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu. Kuja kuwatoa kwenye Isaka, Yakobo na Ibrahimu ili kuja kuwaleta kwa Yesu Kristo ilikuwa ni nguvu kubwa ya mapigano. Kwa yakawa mapigano makubwa, ziaka zikaendelea, wakamlalua, wakampiga, wakamzimisha, wakamnyamazisha ili wao watambe, watawale kufundisha. Sema amina mwana mfalme. Yesu akapambana nao, Yesu akamkamata, Yesu akampeleka kwa Pilato, Yesu akampiga, Yesu akamdhihaki, Yesu akamlaani, wakasema yote. Kumbe Yesu ndiye alikuwa amebeba kweli ya Mungu ndani. Ila wale waliokuwa wameangalia Mungu wa Ibrahimu na Isaka walikuwa wamebeba taarifa za watumishi waliomaliza kazi, walibeba taarifa. Kwa hiyo Mungu akaja Mungu. Kwa hiyo tayari neno ambaye ni Mungu anatafuta mwili mwingine na nguvu yake kukaa ndani ya mwili mwingine kumsaidia mwanadamu. Kwa yule mwenye nguvu, mwenye neno yuko hapa mbele yako. Yule ambaye hana neno, ana taarifa, yuko mbele yako. Kwa hiyo sasa unakuta mtu anang'ang'ania kwa mtu aliye na taarifa tu, hajatokewa na Mungu, hajasikia sauti ya Mungu, hana nguvu ya Mungu, hana chochote. Watu unakuta wanang'ang'ania kwa yule ambaye ana taarifa. Yule aliyetokewa na Mungu, aliyesikia sauti ya Mungu, mwenye nguvu ya Mungu, anayeponya na kubariki, watu wanamkataa. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina tena Bwana Mfalme. Kwa Yesu alifanya kazi kwa kipindi kigumu sana. Ainuliwe mtawala wa watawala. Kwa Yesu ikawa ngumu sana kufanya kazi, kwa sababu alikuta watu wamejikita majina yao kwa watumishi waliomaliza kazi. Wamejengwa wakina Paulo mtume, kina Sauli, wamejengwa katika misingi ya kibinadamu kupitia taarifa. Kwa zile taarifa zikawashika. Alipokuja mtu mwenye kweli wakamkataa, wakang'ang'ania kwenye taarifa za mawe. Yesu ikawa ngumu kuwatoa watu kwenye taarifa, kuwaleta kwake. Sasa yeye aliye hai alipambana mpaka akapigwa ili aokoe, awatoe kwenye taarifa. Ndio maana akasema kwa kupigwa kwangu watu mmeokolewa. Unaona? Kwa kuziakiwa kwangu mmeokolewa, kwa kupigwa kwangu mmemuona Mungu. Kwa hiyo kupigwa tayari ukageuka kuwa ukombozi kwa wanadamu. Alipomwaga damu, ile damu ikageuka kuwa ukombozi katika ulimwengu wa roho kwa wanadamu. Akawaachia mitume wake, mitume wa Yesu akamaliza kazi, na wenyewe walipambana. Mitume wa Yesu walipigwa mijeledi, walikamatwa wakawekwa ndani, walikaa gerezani, walipigwa kwa kiwango cha juu sana na Mafarisayo na Masadukayo. Waliitwa na kukalishwa vikao na Mafarisayo na Masadukayo ambao ni viongozi wa dini, kwa sababu ya kuipinga imani ya Mungu wa kweli.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.